Mtazamaji, karibu tena kwenye Kimasomaso. Tunajadili siasa za chuki tukiwa tunaangalia matukio ya hapa nchini Kenya mwaka huu kuhusiana na uchaguzi, tukipiga darubini na kuangalia kisengere nyuma ilikuwaje mwaka 2007, 2008. Tuko na visa halisi na ndio maana tunajadili. Na wengi wanalaumu migawanyiko ya Wakenya kwa sababu ya siasa za vyama vingi. Turudi enzi za chama kimoja, Susan.
Sikubaliani na yale kwa sababu kama tuko nchi ambayo inajidumu kidemokrasia, pahali tumeenda, pahali tumefika si pabaya.
Naam.
Ili hali kama umesikia sauti nyingi, hata wale ambao tumeshirikiana na wao leo, unaona sasa kidole kimeanza kutoka kwa mwanasiasa kinaingia kwa nani? Kwa mwananchi.
Kwa mwananchi.
Hiyo ni demokrasia. Na kama mwananchi angejua yeye ndiye kura yake inamwekanga yule kiongozi pale, angejua ndiye yeye ako na nguvu. Kwa hivyo yeye kiongozi kumwambia tenda hili, na yeye mwenyewe hawezi tambua hili jambo si la kuninufaisha mimi, ni kunufaisha yeye, kwa hivyo silifanye. Sasa hilo ndilo ombi langu kwa Wakenya. Na kama unavyosikia kama hawa vijana wetu walikuwa wadogo, huyo mtoto venye umesikia, wazazi pia hapa kuna majukumu ambao watachukulia kwa dhati. Mambo ya ukabila. Si vibaya mimi kuwa na kabila langu, si vibaya, maanake nilijipata pale. Lakini nani anayeweka ukabila? Na hapa ndo tunasema mwanasiasa tukimwangazia tu hivi tukatae yeye na sisi ni nani wako wengi? Sisi ndio tuko wengi wananchi. Na nimefurahia wakati Arthur amesema anaweza ongea jambo pale uone hili si jambo la utangamano. Kwa hivyo tunamwacha. Wananchi wa Kenya wanaweza fanya vile.
Lakini mirengo iko wazi, Susan, mirengo ya kisiasa haswa sasa hivi ikiwa Kenya imegawanywa pande mbili hivi, NASA, Jubilee, unajipata upende ukatae uko mrengo fulani, na akisema kiongozi wako utajipata unasema ndio, kama alivyosema mmoja, ndio baba.
Na wacha ni sasa hapa ndo nasema unaweza kuwa wewe unatumia uamuzi wako. Maanake nafikiria kama Wakenya ni vizuri tujue kuna watu ambao katika mchafuko ya kisiasa kama venye Kenya iko, wao wanakuwa wamejificha, wachafuaji wamejificha. Tuko pamoja?
Naam.
Wale hata hatutawahi waona, ama kwa kimombo tuwaita spoilers. Wako huko huwezi waona, wako invisible. Na ndo unauliza sasa umati wa watu wote wametoka wapi? Tuseme mimi kama ni kijana na sina kazi, sina ajira.
Naam.
Naambiwa leo we toka pale Moi Avenue kuna 500 yako ama 1000. Kwambia ukweli wa mama nitatokea. Kwa hivyo wakati tunasema mrengo wa NASA wasema tunataka haki. Ukiingia Jubilee wanasema tunataka amani. Nani alisema amani na haki haziwezi patana? Zinaweza. Kwa hivyo ukiona umati wa watu, kuna wengine pale haki zao hawajaipata na hawatapata wakiendelea kufanya vile. Na hawa amani pia wakiendelea kusema sisi twasimamia amani. Kuna wakati huwezi pata amani kama hakutakuwa na mambo ya haki.
Haki. Hata haki na amani, vyama vingi, chama kimoja kilikuwa kina shida. Haki ni haki, amani ni amani. Sasa hii kuna wale wanataka haki, wengine wanataka amani. Turudi mfumo wa chama kimoja.
La sivyo. Amani na haki ni kama mapacha. Zote lazima ziwe pamoja. Hatuwezi kuwa na amani pasipo na haki, na hatuwezi kuwa na haki pasipo na amani. Na Kenya ni nchi ya demokrasia, na tuko na katiba ambaye ni mzuri zaidi tukilinganisha na nchi zingine. Na tukiwa na demokrasia ni jambo la maana sana, kwa sababu inatuwezesha kuendelea kama nchi. Na wakati tuko na chama vingi vya kisiasa, inatufanya pia tuwe na ile hali ya kuchagua ile jinsi tunavyotaka.
Naam.
Kwa hivyo singesema ya kwamba tunahitaji chama kimoja. Chama zikiwa mingi pia ni mzuri kwa watu wanaweza chagua. Lakini jambo la muhimu ni kutambua ya kwamba chama iwe isiwe, wewe ni Mkenya.
Naam.
Na wewe kama Mkenya uko na jukumu ya kuhakikisha ya kwamba nchi hii imeendelea na amani imedumu. Na amani hatuwezi ipata kwa upanga. Amani tutaipata kwa hali ya kupendana kama Wakenya na kutafuta haki pasipo na vita.
Naam.
Yes.
Haki bila vita.
Ndio.
Mami, kuna hali ambayo mlifanyiwa nyie kama wakimbizi wa ndani kwa ndani ama watu ambao mliathirika wakati wa siasa hizi zikielekea uchaguzi. Uhuru Kenyatta alikwenda kule katika kaunti za Kisii, Nyamira, akafanya mambo kidogo, wakapata pesa na fidia. Je, hii inatosha ukiangalia kwa wale ambao waliathirika kuweza kuleta amani na kuwafanya pengine hata kama sikusahau, lakini msonge mbele, ama mlitaraji nini ifanywe?
Mimi kwa upande wangu nitaweza sema amani ni mzuri sana.
Naam.
Na kila mmoja kama angejua angefuata mambo ya amani. Lakini sasa nikirudi nyuma, mambo hiyo ya vita wakati ilituleta kwa ile hali si nzuri, kuna wengine ambaye walipata kitu, yani walifidiwa kwa hiyo mambo, na kuna wengine ambaye kama mimi na wengine hawakupata.
Naam.
Na ni vizuri kama ingekuwa ni sawa watu wote wapate haki yao.
Haki yao.
Kwa sababu nikirudi nyuma tumekuwa na wakati mgumu sana. Na hasa kama huyu Susan ametusaidia vilivyo. Na amekuwa hata kuweka sawa watoto wetu, kuwa kanzu, kwa sababu ni lazima wawe na mafikirio, na amejitolea muhanga ili aweze kuwaweka sawa.
Naam. Naam.
Na pia ili hali hata wao wanatarajia kama kungekuwa na kitu wangekuwa sawa.
Naam, mami, fidia kusema kweli, pesa, mali, hakuna kiwango chochote cha pesa wala mali kinaweza kuregesha uhai wa mtu. Lakini japo hili linaweza fanyika kwa nyote ama kwako, linaweza kuleta ishara gani labda katika maisha yako na kusonga mbele?
Haiwezi. Rudia tena.
Nasema hata ukapatiwa milioni ngapi, aliyekwenda amekwenda, mbele za haki hawezi rudi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Lakini hata kile kichache utakachopewa, pengine kama hiyo ndo haki twasema inaweza patikana hivyo, kwako italeta ishara gani kwamba umefidiwa, umepata kitu fulani?
Kwangu itaweza kunisaidia, na pia hata watoto wao hao itaweza kuwasaidia, kwa sababu mimi kama mimi sina kazi na nilikuwa nategemea huyo mzee wangu, na wakati alienda pia sikupata kazi, ninapata tu mahangaiko hapa na hapa, ndio watoto wafanye nini, wakule.
Naam.
Ni vizuri kwa sababu nilibaki na nikawa ni msaada wao, lakini ikiwa nitaweza kupata haki, itaweza pia kuwasaidia hao watoto.
Naam. Hata haya makovu ya siasa za chuki, je, tunayapambana nayo vilivyo nchini Kenya ama tunayaziba ziba tu twasonga mbele, yanakuja mengine hivyo, yatatuathiri vipi?
Ndio. Jambo ambalo ningesema ni kwamba kuna tumaini hasa miongoni mwa vijana, na jinsi ulivyosikia wakieleza kwamba kuna generation fulani ambaye ya kisasa ambaye hawashughuliki sana na jambo ya ukabila, kwa maana katika ile hali ya urafiki wameweza kupita mipaka na wanahusiana kila siku kama Wakenya.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ile ambalo ningesema ni kwamba ukabila ni ujinga.
Pengine nikulete tena kwa swali langu Arthur.
Ndio, ndio.
Haya kwa mfano kama alivyoelezea, kuna makovu ama scars kimombo ya matukio ya kisiasa na siasa za chuki.
Ndio. Oh, ndio, ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Amesema kuna baadhi ya watu ambao hawajafidiwa. Je, tunapambana nayo vilivyo kama taifa ama katika hali ya kuyafunika funika na kusonga mbele tunaharibu namna gani?
Ndio.
Yanakuja kuathiri vipi vizazi vijavyo?
Hapo ni kweli ukiangalia hasa wale ambao waliathirika. Kuna wale ambao waliweza kupata fidia na kuna wale ambao hawakupata fidia. Kuna wale ambao bado wako na hiyo scar na wako katika ile hali ya kutafuta, wanajaribu kupona.
Ingekuwa vyema kama wale ambao waliathirika wanaweza kupata fidia na pia wanaweza pitia katika mikono ya counselors ili pia waweze kupata ile hali nzuri ya kuishi na pia kuweza kupitisha kwa wale vizazi ambao wanakuja waweze kupitisha maono ambayo ni mema. Yes, ndio.
Na kabla ya kumalizia na washiriki wetu, Susan, siasa za chuki tuweza kupambana nazo vipi na kutafuta suluhu la kudumu? Si kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa kila wakati wa siasa, twarudi pale pale.
Langu ni kusema tukue watu ambao wana ukweli. Manake mimi kama niko na ukweli wangu nitausimamia. Na tuwe watu pia ambao maadili yetu yanamlenga mwananchi. Na isiwe eti kila wakati ni dhulma dhidi ya tuseme haki za binadamu. Manake ni kama venye umesema, mimi wakati nimetembea na hawa wakimbizi wa siasa kutoka mwaka 2007-8 pale, hujiuliza mambo mengi sana. Manake hata pale Kiambu hakuna mtu ambaye hakuwa anajua, kutoka gavana kwenda chini mpaka pahali wao wanakaa huko kwa mawadi.
Naam.
Wananifanya niwaandikie proposals. Sasa langu ni kujiuliza venye umesema, watu hucheza na hisia za binadamu. Manake unapo hakusema yote hata ukamsikiza. Manake watoto wake ukiangalia majina hata kama zaidi pale yeye ameandikwa pahali alikuwa amezaliwa.
Naam.
Akija Kiambu tuseme, anaambiwa lete kitambulisho chako.
Kitambulisho.
Majina zingine sasa tuseme kama wale walikuwa wameolewa huko, uko na majina ya babako ni Mjaluo, Mkalenjini, unaambiwa hapana, hapa kama ni basari tunapea wenyeji wapi?
Naam.
Hapa.
Wa hapa. Na wewe unaonyeshwa kwamba ulizaliwa Kericho.
Ulipokuwa wewe ni wa wapi?
Wewe ni wa Kericho.
Kwangu haki za binadamu na nchi ambayo tunaweza sema pia inaendelea kidemokrasia lazima izingatie haki za binadamu.
Naam.
Lakini ya muhimu ni watu pia kama sisi. Kazi yangu si ushauri tu nasaha. Niko pale katika chuo kikuu cha Nazarene. Naulizanga mara nyingi, tuna wale watu wako na peace and conflict. Ni nini wanafanya katika maofisi zao? Kwa hivyo nasema waje, na kama tunaweza fanya shughuli ambazo ama itikadi ambazo zinainua jamii. Venye tunasema mwananchi wa Kenya anajua ako na nguvu ya kujisimamia. Kwa hivyo langu ni kila mtu ajue hii ni nchi yake.
Naam.
Si kumwangalia mwanasiasa, si kumwangalia tuseme kama rais pale, hata yeye ni binadamu kama wewe, si kumwangalia kinara tuseme kama wanasa, muangalie pia. Saa zingine mimi nawaangalia na wahurumia. Nasema hata wao wameathirika.
Unahurumia hao wanasa na Jubilee.
Ni kweli, wameathirika, hawezi kubali kabisa.
Labda waje kwa ushauri pia hao.
Ndio wajue sasa, wakasikiza, ushawaona wakiwasikiza kama hawa. Mimi nawaomba waende mashinani, wakawasikize hawa.
Wakawasikize.
Wakawasikiza hawa, labda wanaweza.
Manake tumewasikiza sana.
Ha? Too much. Wao waende nao.
Sasa hao pia watusikize.
Aha, ndio hiyo.
Watusikize. Aha.
Kwa majina naitwa Lea Waweru. Pia mi nilikuwa mwadhiri 2007 huko Eldoret.
Naam.
Kitu moja naweza sema, hata fidia ukipewa haiwezi saidia. Kama sisi tulikuwa tunapewa fidia kitu kama 10,000 ama unajengewa nyumba ya mabati. Na upenye ulikuwa kitambo ni mali haiwezi linganishwa hata kidogo.
Labda ulikuwa unaishi kwa gorofa.
Sasa unaona, no, ukiendelea kuona venye nchi inaendelea saizi, watu wanapigana, hiyo kinonda iishi inakurudisha kule. Ha? Unaona, ukiona wameanza kupigana unaanza kukumbuka mahali kama hapa nilikuwa wapi. Watoto wanaangamia, unaona nchi inachafuka. Ningesema sisi kama wananchi tusikubali kubebewa akili na hao wanasiasa. Acha si wenyewe uke useme ni mimi kama mimi Lea ama kama wewe mwananchi. Wewe unafanya kazi, uko na duka, ule mwananchi yeye ashapanga yake. Yeye ashajitengenezea. Wewe utaenda upigane, baadaye ukuje kwa nyumba hauna hata chakula, hauna nini. Wewe ndio unabaki ukiumia kama mwananchi ya kawaida. Wewe kama mwananchi, wewe enda piga kura, enda kaa kwa nyumba. Usikubali kutumiwa tuende upigane. Juu at the end of the day, wewe ndio utabaki ukiumia kama mwananchi wa kawaida.
Mnazungumza vizuri, lakini tumeshuhudia kwamba sisi wananchi ndio baadaye twatumika. Wasahau. Sasa hivi tunazungumza vizuri, lakini sasa tukiambiwa firimbi ndio imelia, NASA rudi huku, Jubilee huku, tunagawanyika. Kwa nini?
That's That's why nasema tusikubali kubebewa akili na au waheshimiwa.
Ehe. Naam.
Acha sisi wenyewe tukubali, sisi wenyewe tusikubali kutokea.
Nafurahi vile umewaita waheshimiwa. Naam, maoni yako?
Naitwa Queen.
Naam.
Kitu naweza changia ni kuhusu wanasiasa. Well, tutashinda tukisema sisi tutajiblame, yes, lakini point moja umemake pale, vitu zina happen zinafunikwa tu as was like they don't go back to them. Like maybe let's say vitu zili happen 2007, 2008, unapata kitu kihappen Kenya mostly inakuanga covered up, hiyo story inaisha, tunasonga mbele. Either way, that is that aside. About sisi wananchi wenyewe kujiblame vitu zina happen. Baba alisema, baba alisema, baba alisema, yes, that is what ina happen.
Na kama alisema kweli.
Yes, alisema ukweli. Lakini tutakaa chini, alisema, alisema, akasema.
Nasema ni kama kwa kweli alisema.
But chini nafaa tukae chini tufikirie sisi tunasema nini, the way my brother alisema pale juu.
Naam.
Kwa sababu at the end of the day maisha ni yetu. Nitaenda kuandamana pale kwa street, mi ndo nitaumia, cause like vitu tumeona vitu zina happen na force inatumikanga sana pia. Unaona, at the end of the day pia mwananchi ananga sauti.
Naam.
I'm happy kwa hii platform tupata sauti ya kuongea, tuseme kitu tuna feel. Kwa sababu hapa nje hakunanga hiyo kuongea, kwa sababu ukijaribu kuongea kuna other measures zinakuanga taken. So maybe like tutafute a solution of how these people hapa juu wanaweza sikiza sisi watu wa huku chini.
Aha. Asante. Mwisho kabisa. Aha.
Naitwa Erastus.
Naam.
Mi ningependa tu kuambia watu hivi, tusikubali kutumiwa juu unajua watu wanaonanga ni kama hii police force yetu ni kama ya wazungu. Si unajua wazungu we wanabembelezwa huku venye uko Kenya, uko Afrika, utapigwa tu na yeye utakuwa tu ni hivyo. So tusikubali kuwa blind followers.
Ehe.
Yeah.
Kwa hivyo tusifanywe kama wazungu.
Usidhani ati polisi ni wazungu ati watakubembeleza nini nini. Wako hapo hivyo kufanya kazi yao.
Maoni yako sumu kweli. Haya. Mwingine mwisho kabisa hapo binti, yes, malizia.
Kwa jina naitwa Mary Gathoni na Lofty, nadhani kuna kitu hatuzingatii kwa sababu sasa hivi sisi youth kupata kazi ni ngumu. So hata ukipata kuna kumeitwa maandamano, sisi youth bado tutaenda kwa sababu labda unapata unaenda maandamano alafu kuna ile pesa utapewa. Unaona? So many youth tuko so idle, ile venye tukiitwa tu tutaenda. Nadhani pia kunafaa kukuwa na ile development, kukuwe na kazi pia ndio tukue occupied, tukue kuna kitu tunafanya. So nadhani pia kutokuwa na kazi pia inachangia ule ile hiyo vita na hali kadhalika.
Inachangia.
Alafu pia naweza penda pia kusema ndio kukuwe na hiyo amani pia ni wale wahubiri ama waingilie kanisa iingilie pia.
Naam.
Kama ni church, tukienda church pia peace ipreachiwe hapo.
Naam.
Alafu pia kama kukue pia na conferences na pia kukue na ndasemaje shirika zenye zinaenda katika vijijini wakipreach peace. Hiyo pia itasaidia. Na pia hiyo fidia pia watu wapewe, kwa sababu venye tu mama amesema hapa, yeye alikuwa anategemea bwanake, eh?
Itasaidia. Aha.
Sasa hayuko, atasurviveaje? Unajua? So at least apewe kile ni pesa hata kama ni kidogo yenye ataanza hata biashara na asaidie watoto wake na aweze kuwalea.
Naam, shukran sana. Tunajadili siasa za chuki. Nasema asante kwa kuwa nasi kwenye kipindi. Nafikiri nimpatie Mami Hana sekunde 30 kabisa, maoni yako ya mwisho tukifunga.
Maoni yangu ni kusema ya kwamba tuanze na amani.
Tuanze na amani.
Anze na amani kwa sababu amani ndio uti wa mgongo. Na pia niseme kama ingekuwa ni vyema, nitaweza penda hata sisi tushughulikiwe kama wengine. Ingawa hatuwezi sema inalipa chochote, lakini ni vizuri kama tunafanywa kama wengine. Unaona sasa?
Naam.
Na ni vizuri kufikiriwa na waone watujali hata sisi, kwa sababu hata sisi pia hauwezi lipa ile madhara ulipata.
Kama tuseme kama mimi vile ninarudia, sina mtu ya kunishughulikia. Lakini na watoto hawa nao hawajapata kazi.
Naam.
Unaona? Na tuseme hawajapata kazi, kwa hivyo wananitegemea mimi, na mimi naye ninasaidia watu kulima ndio nipate hiyo shilingi 100, 200.
Na hii yote imeletwa na ukosefu wa amani.
Na hii yote imeletwa na ukosefu wa amani.
Kwa hivyo lako ni kwamba tuanze na amani.
Unaona? Kwanza niseme tu na nirudie tena, amani ni kitu ya maana sana
Amani ni kitu ya maana sana.
kabisa.
Shukran sana na kwa kauli hiyo nzuri kabisa, amani kitu cha maana. Tuanze na amani, ndo uti wa mgongo. Tunatamatisha Kimasomaso kwa siku ya leo. Nasema shukran sana, nimekuwa na washiriki wangu kutoka maeneo mbalimbali ya hapa jijini Nairobi. Asanteni sana kwa kufika. Mshauri nasaha Susan Gitau ambaye vile vile ni mhadhiri kutoka chuo kikuu cha African Nazarene University. Naam, chuo kikuu, asante sana. Pamoja na Arthur Wasonga Oyange ambaye ni mwanaharakati wa amani na Hannah Wanjiru ambaye ndio mwenye kisa. Mie ni Lofty Matambo, nasema shukran sana kwa wote wapiga picha, wanasa sauti, waelekezi pamoja na watayarishi wangu ambao wamefanikisha mpango mzima wa Kimasomaso. Atujalie Mwenyezi Mungu tukutane tena juma lijalo saa na wakati kama wa leo, na kuacha na Kimbwanga uweze kuvunja mbavu, alafu uweze kupata habari kamili mwendo wa saa 1 KTN Leo Weekend. Kwa heri.
Fedha za Road Fund wewe unazikumbuka?
Hapana Mheshimiwa Rais, hela za Road Fund labda aje mweka hazina, kwa sababu ndiyo mimi ni mkurugenzi, lakini mimi na idara nyingi sana Mheshimiwa Rais, siwezi nikaweka kila kitu kichwani.
Wewe si ni mkurugenzi? Huwezi ukanijibu hivyo mimi, umenielewa?
Ndiyo Mheshimiwa Rais,
Nataka uniambie fedha za Road Fund ni kiasi gani?
sizikumbuki kiasi gani, lakini zililetwa. Naogopa kusema uongo.